Kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Alvin Asei, mkazi wa Kirua Vunjo Magharibi mkoani Kilimanjaro, akiwa analia huku akitoa maneno ya majuto baada ya kudai kutenda tukio la mauaji mtu ambaye alikuwa anaenda kwa wazazi wake kwa ajili ya kumsemea ya kwamba anakunywa pombe wilayani humo. Alvin akizungumza baada ya kutenda tukio hilo huku akiwa hajui hali ya mtu aliyekuwa akigombana naye kutokana na yeye kufungiwa katika nyumba ya wazazi wake huku vyombo vya ulinzi na usalama vikisubiri viweze kumchukua. Ameeleza kwamba alitenda tukio hilo kwa kutumia kifaa cha kukatia majani, ila yeye hakumbuki zaidi alichokifanya.
Alvin Aniseti Asei. Tulikuwa dukani kwa Muki tunakunywa vinywaji. Sasa tukawa tumepishana kauli. Sasa katika kupishana kauli, yeye Seba akasema anakuja kunishtaki kwa mzee wangu, baba yangu yani. Mimi nikaa nimekuja nyumbani huko nikamkuta. Sasa katika kumkuta nikamwambia Seba, kwa nini imekuwa hivyo kakaangu? Kwa nini tunabishana hivyo? Yaishe. Akatoka nyumbani kwa kaenda uwanjani pale. Akavunja kahawa. Akanipigia, amenipigia kichwa hapa. Sasa tumepigia kichwa, nikaa nimeachana kuna rafiki yangu anaitwa Lakista. Akamipita na pikipiki akawa ametuokoa. Mimi nikaa nimeachana naye. Sasa tukaachana naye akanifuata bado na ile fimbo atakunipiga nyingine. Akanipiga nikazuia. Akanipiga nazuia, kuna mtoto mmoja hapa anapita na shami. Nikachukua shami mimi katika kujami ndio kakuta sijui nimemjeruhi wapi, ndio imetokea hivyo ilivyo. Sijui
Mambo magumu.
hata sijui imekuwaje yani hivyo.
Yaani huku nje unafikiri labda kuna msiba.
Na
Sasa nini ambacho kilileta ugomvi baina yako na yeye?
kinywaji.
Kinywaji.
Ndio akaja kunishtaki kwa mzee.
Ndio sasa hivi wanangoja.
Kwamba kinywaji kimetokea. Hebu nyamaza kidogo kaka. Ehe.
Ndio akaja kunishtaki kwa mzee nyumbani huko. Ndio mimi nikasitaki aje kunishtaki huko. Nikamwambia aishe. Ndio akanielewa, ndio akavunja mti wa kahawa hapo. Kahawa akavunja kahawa hapo. Akanipigia kichwa, akanipasua kichwa, mimi nikaa nimeachana naye. Kuna mama hapo anakata majani hapo mimi. Wakaniambia achana, achana na mimi, nikaondoka. Bado akanifuata. Sasa ndo kuna kijana mmoja hapo anapita na shami na kukata majani. Mimi nikachukua ile shami. Kati alichukua ile shami, akanifuata ile fimbo anataka kunipiga tena. Sasa mimi sijui nilichukua ile, sijui nimemjeruhi wapi. Ila mimi kwa sina nia naye mbaya. Najua nimemjeruhi lakini sijui nimemjeruhi kiasi gani.
Aha.
Ndio.
Unajua sasa hivi yuko wapi?
Hapana sijui. Yaani kinywaji tulinunua pale. Ndio akataja kusema kwa mzee, mimi nikastaki aje kusema. Ndio hicho hicho.
Aliyetoa hela ya kinywaji ni nani?
Alitoa kinywaji, ila kinywaji sio yeye. Kuna yaani simjui jina lakini kaka mmoja hivi alitoa hela kinywaji. Ila sio yeye ametoa hela kinywaji. Wala sio mimi nimetoa hela kinywaji. Kusema ukweli, yani pombe sina kawaida ya kunywa pombe yani. Ila imetokea tu imenikuta mimi nakunywa pombe.
Umeanza lini kunywa pombe?
Pombe nimeanza kunywa tarehe 26 Disemba mwaka uliopita. Yaani mimi nawashauri yani wasinywe pombe. Mimi mwenyewe sasa sijui nimejikuta na kunywa pombe. Yaani imetokea tu. Ndio. Lakini mimi sio mimi. Ndio.
Sio wewe.
Ndio sio mimi.
Kwa nini unasema sio wewe?
Sasa kwa vitu ninavyovifanya mimi kwa sipo hivi. Ndio.
Ulikuwa ni mtu wa namna gani?
Mimi mtu wa kawaida tu.
Ulikuwa ni mtu wa namna gani kabla hapo?
Niko mtu wa kawaida wa kusali hivyo. Naishi na mzee wangu vizuri hivyo na ndugu zangu vizuri, wananiheshimu na waheshimu hivyo. Ndio. Lakini mimi sio yani sijui hata naendeleaje, sijui hata nimemjeruhi vipi, lakini sio mimi.
Sio wewe. Yule si unamuita kama kaka yako.
Kakaangu na najua na babangu mwenyewe anamjua.
Alikuwa majuzi jana tunakunywa naye pombe.
Nyamaza, nyamaza tu. Nyamaza, subiri.
Ehe, ulikuwa unasema?
Anajua na babangu vizuri, ni kakaangu na tunaishi naye vizuri. Ndio ngopo sina ugomvi naye wowote ule. Ndio.
Aha.
Ndio.
Na huyu jamani mara ngapi unagombana naye?
Yaani ndio mara ya kwanza imetokea leo, si kumbana zaidi ya leo. Ndio.
Na ni nani kwako, ni ndugu yako au?
Rafiki yani ni rafiki wa babangu, sema na yeye kipindi yeye yupo kijana, mimi niko naenda shule namuona, tunasalimiana hivyo vizuri bila shida. Ndio. Yaani ndo kaka, ndo maana mimi nakwambia yani imetokea tu, lakini mimi sijui hata nimekuwaje. Lakini
Usilie.
sio sisi. Yaani ninachoshauri yani usijiingize kwenye mambo ya pombe wala vitu vyovyote vile ambavyo sio vizuri kama pombe, kutumia na vitu vingine ambavyo sio vizuri. Ndani huku wameniweka huku ili wasije wakanizuru huko nje, sababu najua nimefanya makosa mimi. Ndio. Ila sio mimi nimefanya makosa.
Kuna vitu vinaendelea ambavyo mimi sijui, ila sio mimi.
Ulitoa wapi hicho kifaa cha kumjeruhi sasa?
Kifaa cha kumjeruhi, kuna mtoto hapo anapita anakata majani. Sasa katika kuvunja kutafuta rungu ile amenipiga kichwa kanipasua. Mimi nikaa kuna mama akawa ameniambia niache naye. Mimi nikaa naondoka, lakini bado akawa ananifuata, umeona? Kuna kijana hapo anapita na shami anakata majani. Mimi
Shami ni nini? Ile second au
ndo second nini? Mimi ndo nikamnyang'anya yule kijana. Nikajikuta yani katika sasa kunifuata na nikimbiza. Sasa mimi ndo nikajikuta sasa sijui yani nimejikuta tu ameanguka chini yani. Ila sijui nimemjeruhi vipi. Na kama Mungu wangu naomba nisamehe. Ndio, bangi situmii. Hata pombe yenyewe nimejikuta tu nakunywa, lakini nahisi sio, yani sio mimi, yani sio kwamba nahisi, sio mimi.